Mwanamke ameweza kusawiriwa kama kiumbe dhaifu katika jamii kwa kutopewa nafasi. Mwanamke anachukuliwa kwamba ni mtu ambaye hawezi kuongoza. Lakini tunapoangalia nyuma katika historia ya Kenya, hasa wakati wa ukoloni, utapata baadhi ya wanawake waliweza kujitokeza kushirikiana na wanaume katika kupigania uhuru wa taifa hili. Leo katika Sura ya Historia tutamwangazia mwanamke mmoja shujaa, mwanamke shupavu ambaye aliweza kuiongoza jamii yake kupigania uhuru hapa nchini Kenya. Sura ya Historia tunamwangazia Mekatilili wa Menza, mwanamke ambaye aliweza kujishughulisha hasa kuiongoza jamii ya Mijikenda. Karibu, hii ni Sura ya Historia. Mimi naitwa Joseph Lewa. Jina lake kamili ni Mnyazi wa Menza. Alizaliwa kati ya mwaka 1860 katika eneo la Msara wa Tatu Bamba katika kaunti ya Kilifi. Alikuwa mtoto wa pili wa kike katika familia ya watoto watano. Alikuwa na ndugu zake wanne ambao ni Nzai, Hare, Kithi na Marandu. Mmoja wa ndugu zake kwa jina la Marandu aliweza kutekwa nyara na wafanyabiashara wa Kiarabu na hakuwahi kuonekana tena. Je, jina Mekatilili wa Menza alilipata vipi? Katika maisha yake Mekatilili wa Menza aliwahi kuolewa kwa mwanaume kwa jina la Dieka eneo la Langobaya, ambapo aliweza kupata mtoto mmoja wa kiume alikuwa akiitwa Katilili. Ndipo alipopata jina la Mekatilili likimaanisha mamake Katilili. Mekatilili alianza kupata umaarufu baada ya kuanza kucheza kifudu. Mchezo huo uliokuwa uliundwa na nyimbo ambazo zilikuwa zikichezwa wakati wa mazishi, lakini Mekatilili alicheza mara kwa mara eneo baada ya eneo, ambapo alivutia umati mkubwa wa watu maeneo aliyokuwa akienda. Mekatilili alikuwa na mkwe wake kwa jina la Mwadori, yaani Wanja wa Madori, ambaye alikuwa ni mganga, ukipenda mganga wa kienyeji. Ushirikiano wao uliweza kuwaleta Wagiriama pamoja na wahakikishia kuishi kwa amani bila utamaduni wao kutatizwa. Agosti 13 mwaka 1913, mjumbe wa ukoloni wa Uingereza alikuwa anasimamia jimbo la Pwani aliweza kuitisha mkutano ambao ulikuwa ni kuwasilisha madai ya serikali ya Uingereza ambayo ilikuwa ni jamii hiyo kutoa wanaume kuenda kutumikia jeshi la Uingereza. Lakini Mekatilili aliweza kukataa akisema hata ruhusu wanaume wao kuenda kutumikia Uingereza. Mekatilili pamoja na Wanja wa Madori waliandaa mkutano uliofanyika Kayafungo, ambao pia wanawake na wanaume walikula kiapo cha kutoshirikiana na utawala wa ukoloni. Hali hii iliweza kuwakasirisha Waingereza ambao walianza kuyachoma manyumba, kuchukua mashamba pamoja na kuharibu Kayafungo. Hali ilizidi kumkasirisha Mekatilili wa Menza pamoja na viongozi wengine ikiwemo mke wake Wanja wa Madori.
Kutoka vitabu vya kale, hii ni Sura ya Historia.
Hebu turudi nyuma kidogo kabla ya Mekatilili wa Menza kuzaliwa. Kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa akiitwa Mepoho. Alikuwa ni nabii wa Giriama aliyeishi Kaloleni karibu na Kayafungo. Mwanamke huyu aliweza kutoa utabiri akisema ya kwamba kutakuja watu weupe kama nyuzi za makonge, utamaduni utaharibiwa na mashamba yatachukuliwa, wakija mtaona magari hewani, majini pamoja na ardhini. Labda alikuwa ameonyeshwa jinsi gani watu hao watakuja. Mwanamke huyu aliishi miaka ya nyuma kabla hata Mepoho, kabla ya Mekatilili kuishi. Ikumbukwe kwamba Wagiriama waliamini ya kwamba ni Mepoho ameweza kurudi tena walipomuona Mekatilili ameanza kufanya kazi hii ya kuwaleta pamoja na kuwapigania jamii ya Mijikenda. Mekatilili wa Menza na Wanja wa Madori walikamatwa Oktoba 17 mwaka 1913 na kufungwa kifungo cha miaka 5 gerezani. Akiwa gerezani, Mekatilili aliendeleza azma yake ya kumwelezea aliyekuwa mjumbe wa kikoloni Arthur Champion kuhusu mabadiliko ya utamaduni. Alileta malalamiko pia kuhusiana na utangulizi wa utumizi wa senti, hasa pesa za Kihindi zilizokuwa zikijulikana kwa jina la Indian Rupee. Mekatilili aliweza kufaulu kutoroka gerezani miezi 5 baadaye bila ya kuvunja milango ya gereza hilo. Wazungu waliamini ya kwamba angeweza kustahimili msitu mikubwa mikubwa iliyokuwa na wanyama kutokana na umri waliokuwa nao. Walipoona mbuyu waliamini kwamba wanaelekea sehemu ifaayo. Madori na Mekatilili wa Menza. Mbuyu unaelezwa kuwa ni mti mtakatifu miongoni mwa jamii ya Giriama.
Wanaifahamu lugha nyingine ya kimaeneo isipokuwa Kimijikenda na lugha ya Kiswahili ambayo iliwawezesha kuzungumza na kuwasiliana na wengine wakati wakiwa safarini na hadi kukaribishwa majumbani. Kulingana na vitabu vya historia vinasema ya kwamba walitembea zaidi ya kilomita 700 wakiwa njiani, walipendana na kuwa mume na mke. Vita vilianguka siku 12 kabla Mekatilili hajakamatwa tena kwa mara ya pili, ambapo Waingereza waliharibu Kayafungo. Uadui wa wazi ulianza kaskazini mwa makazi ya Wamijikenda, ambapo walivamia kundi la polisi wa Kiingereza. Siku mbili baada ya Mekatilili kufika, aliweza kukamatwa kwa mara nyingine na akapelekwa Kismayu nchini Somalia mwaka wa 1914 Agosti 16. Mekatilili alitumikia kifungo chake Kismayu katika nchi jirani ya Somali.
Kutoka vitabu vya kale, hii ni sura ya historia.
Mwaka wa 1919 Mekatilili aliweza kuachiliwa kutoka gerezani, ambapo alirudi kaya na kuendelea na kuiongoza jamii ya Mijikenda. Mekatilili wa Menza aliweza kuiaga dunia mwaka 1924. Kulingana na vyanzo vya historia vinasema ya kwamba Mekatilili aliaga dunia wakati akiponda nafaka na kudidimia ndani ya ardhi huku akiimba nyimbo za Giriama. Inaaminika alizikwa katika msitu wa Dakacha, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi. Tafiti na historia zinaonyesha jinsi gani mwanamke ana uwezo mkubwa kiuhalisia anapopata nafasi ya kujionyesha katika jamii. Mwanamke pia anaweza kuiongoza jamii tena vizuri hata kuliko mwanaume. Mekatilili tutazidi kumzungumzia, kwani aliyoyafanya si madogo. Kuwa mwanamke wa kwanza kupigania uhuru wa watu wake, hii bado haijatokea na haikuwa imetokea wakati huo. Leo hii sura ya historia tumemulika, maana kwetu huyu ni shujaa wa kipekee katika familia ya Kenya ambaye kusahaulika itakuwa vigumu katika jamii. Basi sura ya historia imezidi na itazidi kuangazia mashujaa, matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea katika jamii, kuikumbusha jamii ni wapi tumeweza kutokea. Joseph Lewa, hii ni sura ya historia.